Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha wakati huu, lakini pili niwashukuru wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha ambao tumeanza nao mwaka wa 2024 na sasa tunaelekea ukingoni. Niwahakikishieni halmashauri yenu iko kwenye mikono salama. Kwa mwaka huu tumefanya miradi mikubwa ya maendeleo kwenye sekta ya elimu, afya, miundombinu na utawala. Na mimi niwahakikishie kwamba tunakoenda ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka. Na najua kuna changamoto za hapa na pale kama barabara na kadhalika, lakini niwahakikishie wananchi wenzangu wa halmashauri ya jiji la Arusha kwamba baraza lenu la madiwani tumejipanga. Tunapoongea tunategemea kupokea mashine ya kutengeneza barabara almaarufu greda, lakini na malori mapya ambayo yakija yataweza kufanya tatizo la barabara mbovu katika jiji letu la Arusha kuwa historia. Lakini mwakani pia tunaelekea kwenda kujenga uwanja wa michezo wa halmashauri ya jiji la Arusha kwenye eneo la Bondeni, uwanja ambao utatumika kama uwanja wa mazoezi wakati wa kombe la mataifa ya Afrika almaarufu AFCON. Lakini kama mnavyojua, ujenzi wa uwanja wa Samia Stadium kule kata ya Olmoti unaendelea kwa kasi kubwa sana. Kazi inafanyika masaa 24. Kwa hiyo mimi wananchi niwatie moyo kwamba halmashauri yenu inaenda vizuri, na mwakani tunakoelekea mwaka 2025 tunategemea kufanya miradi mikubwa ya maendeleo na kufanya halmashauri yetu kuwa halmashauri bora kabisa kulinganisha na halmashauri zingine zote. Basi kwa niaba ya madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha, kwa niaba ya wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha, niwatakieni nyote heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wa 2025. Mungu awabariki sana. Jamani, niwashukuru sana, heri ya Christmas, mwaka mpya.
Sawa, hiyo nani tutaifanyia mpango mkakati hiyo ya bima hiyo.
Hilo nani?